Tupo na Kizinga JR hapa ni Makumbusho Stendi kuja kuzungumza michezo. Kizinga, kwema?
Kwema, mambo vipi? Tuko poa? Safi, alhamdulillah. Mungu ni mwema, ametuchagua miongoni mwa waliochaguliwa. Basi kama nawe pia popote ulipo Mungu amekuchagua, sema asante Mungu kwa kunichagua, na uendelee kumuomba aendelee kukuchagua, kuwa hai mpaka utakapofika muda wako wa wewe kuondoka. Na wakati wa wewe kuondoka, fanya maandalizi ya kuondoka ukiwa katika sehemu salama, ili utakapofika kule mwisho basi ufikie katika sehemu iliyokuwa safi na salama.
Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, rais wa vilabu barani Afrika, amekabidhiwa ofisi kule nchini Morocco. Unazungumziaje? Kuna minong'ono ya wana Simba Sports Club wakisema mara ameiacha timu mara hivi mara hivi.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile kilichotokea. Kuna Wanaafrika wengi sana katika bara la Afrika. Wengi sana. Na wale ambao waliokuwa wanatamani hata kupata ile nafasi. Lakini kwa nini imekuwa Tanzania? Kwa nini imekuwa Engineer Hersi? Kwa hiyo Watanzania tuna kila sababu ya kujivunia kwa nafasi ambazo tunakuwa tunazipata. Alianza Babla, aliyekuwa kiongozi wa Simba CEO, akapata nafasi ya kuwa kiongozi katika kafu pale. Tunajivunia amefuata tena sasa Engineer Hersi. Engineer Hersi kupata nafasi pale ya kuwa rais wa vilabu vyote, mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Kwangu mimi nasema tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu ni sehemu ya mafanikio yetu wa Tanzania. Kwa hiyo ni safi, amekabidhiwa ofisi rasmi. Yes, atakuwepo pale Morocco katika kuhakikisha kwamba vilabu vyote barani Afrika vinakuwa safi na salama na kupata haki zao za msingi. Yes, atavisimamia vyema. Yeah.
Unatamba. Unaambia nini mashabiki wa Simba? Maana Mandala alikuwa anatamba leo.
Mandala nimemsikiliza, ule ni wivu. Ule ni wivu, na moja kati ya vitu ambavyo vimenisikitisha sana mimi ni kuona sio tu Mandala, yani watu wengi, hata wale wachambuzi wengi wanashindwa kulipongeza jambo hilo, kwamba miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa kujivunia ni sisi kumpata Mtanzania mwenzetu ambaye anakwenda sasa kuwa mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika na amekabidhiwa ofisi rasmi na makao makuu yake atakuwa pale Rabat, Morocco. Mnashindwa kutoa pongezi, mnashindwa kumpongeza Engineer Hersi kwa sababu ya usimba wenu, kwa sababu ya ukoro wenu, kwa sababu ya udunduka wenu, mnashindwa kumpa hongera zake, mnashindwa kusema Watanzania tunajivunia. Nimesikitika, ni mtihani mkubwa. Unakuta mtu na chuki yake kwa sababu ya usimba wake, unashindwa kusapoti, unashindwa kumwombea dua Engineer Hersi. Hiyo ni roho mbaya, ni chuki na ni uchawi, kwa sababu huyu ndio miongoni mwa watu ambao wanatuwakilisha sisi. Ni rais wa vilabu vyote barani Afrika, ni mwenyekiti, ni hata wewe Simba ni kiongozi wako huyo Engineer Hersi, jivunie. Tulishuhudia hapo juzi kati mashabiki wa Simba walikuwa wanalalamika, wanasema kwa nini Engineer Hersi kama rais wa vilabu vyote barani Afrika, kwa nini hajatoa tamko sisi kufungiwa? Ni kweli ni rais wa vilabu vyote barani Afrika, lakini pia ni mtu ambaye amewatetea Simba. Simba walikuwa wamepata adhabu ya mechi mbili na milioni 101, si ndio? Lakini kutokana na Engineer Hersi ni rais wa vilabu vyote barani Afrika, alisimama vyema kuhakikisha ile adhabu inapungua. Si unanielewa? Simba walipunguziwa adhabu ya kufungiwa mechi mbili, moja ikafutwa ikabaki moja. Yote ni kwa sababu ya Engineer Hersi, rais wa vilabu vyote barani Afrika, kuzungumza na Motsepe, kuzungumza na wale wote ambao wako kwenye kabineti ile, kuwaombea Simba ipunguziwe adhabu. Bado yuko katika msaada na wao, lakini wamekuwa wajeuri, wamekuwa wachoyo wa fadhila, wafadhilaka punda kakishauta meno ya juu mtaka.
Kizinga.
Ndio nakwambia towe wafadhilaka punda kakishauta meno ya juu mtaka. Ndio hao washabiki wa Simba, kwamba hao mashabiki wa Simba hawana fadhila.
Kwa maana gani?
Amekusaidieni nyinyi mpaka timu yenu imepunguziwa adhabu ni Engineer Hersi.
Sio CAF.
Engineer Hersi, elewa, rais wa vilabu vyote barani Afrika, anampigia simu Motsepe, anaweka kikao cha dharura kwa lengo la kuisaidia hii timu. Hii ni klabu.
Wao wanasema amesaidiwa na CAF, sio rais wa Yanga.
Engineer Hersi ni rais wa vilabu vyote barani Afrika. Ule urais amepewa na nani?
Wamemchagua wajumbe wa CAF kwamba kuna haja ya kuanzisha swala la vilabu navyo viwe na rais wao. Kwa hiyo yeye ndo amewasaidia. Kwa hiyo wanatakiwa wawe na shukurani, wawe na fadhila. Kama hawana fadhila ndo hao wenye meno ya juu utawataka. Ndo hao hapo nakwambia.
Nakwambia ubaya ubwela.
Wanasema ubaya bora kwa nani sasa?
Kwa nini
Sisi hawawezi kutufanyia ubaya bora. Sisi hawawezi. Sisi tunagusa chia twende kwao. Sasa wao wanatufanyia ubaya bora gani? Eh? Kwa hiyo hapo kwenye huo wivu waache. Ni rais utake ni rais wa vilabu vyote barani Afrika. Hutaki ni rais. Engineer Hersi ni rais wenu. Mjivunie. Acheni chuki na roho mbaya. Ashakuwa rais wenu. Nimemsikia Mandala akizungumza kwamba huyu ni rais ambaye amekuja kuwa na madhara kwetu sisi. Ana madhara gani? Hujawahi kushuhudia marais wengi? Kuna Rais Motsepe anamiliki Mamelodi Sundowns, lakini pia ni rais wa CAF. Unapokuwa kwenye majukumu ya CAF ni ya CAF, majukumu ya klabu yako ni ya klabu yako. Umeelewa? Haya, huyu Engineer Hersi pamoja na kuwa Dar es Salaam Young Africans pamoja na CAF, bado upande wa pili ukija kuangalia rais wa vilabu vyote dunia, rais wa vilabu vyote bara la Ulaya anaitwa nani? Unamfahamu? Rais wa vilabu vyote vya Ulaya, rais wa vilabu vyote barani Ulaya, unamjua? Anamiliki klabu ya PSG. Anamiliki klabu ya PSG, lakini pamoja na kuwa ni rais wa PSG, pia ni rais wa vilabu vyote barani Afrika.
zungumze hapa. Jana kuna picha tumeziona Ali Kamwe akitamba kule nchini Morocco baada ya kualikwa katika draw ya AFCON. Ahmed Ally akisema yeye wapo kwenye majukumu ya kuandaa timu kwenda kombe la shirikisho hatua ya robo finali. Hawapo zaidi kule. Maana Ali Kamwe akitamba kabisa akisema mimi nimealikwa ila msemaji wa Simba hajaalikwa. Lakini Ahmed Ally amemjibu akisema mimi bado naandaa timu yangu ili mradi kupambania kwenda robo finali. Kibabe.
Unajua tunapokuwa tunazungumza vitu tunavijua. Mimi ni Kizinga, Dar es Salaam Young Africans pale viongozi wote wananijua. Mawasiliano ya viongozi wote ninayo. Siri zote za pale ninazo. Niliwaambia mimi wa Tanzania kwamba Ali Shaban Kamwe baada ya kutoa gusa achia twende kwao. Sio, umeelewa? Baada ya kutoa gusa achia ikaenda sana katika bara la Afrika na duniani kote. Wote mpaka makanisani wanapiga gusa achia twende kwao. Kila kona, bungeni, sehemu zote, mpaka bara la Afrika lote likawa linagusa achia twende kwao. Ali Shaban Kamwe akajadiliwa kwenye kikao cha CAF. Huyu mtoto huyu, hizi idea zinaweza zikatusaidia sisi. CAF hawana msemaji. Kwa hiyo tunatakiwa tumuandae huyu, tumuite, tuzungumze naye. Kwa hiyo picha limeanza, nafikiri mmeona Watanzania kwamba Ali Shaban Kamwe wamempa mwaliko, njoo ushiriki katika draw. CAF wanachokifanya wanakutengeneza taratibu. Kwanza unashiriki kwenye mialiko, tayari kule wameshaambiwa kwamba huyu atakuja kuwa msemaji wa CAF. CAF washawahi kutangaza cheo cha msemaji? Atakuja kuwa msemaji wa CAF rasmi na atapewa kabisa na ofisi. Umeona wale watu walioandaliwa kwa ajili ya kumpigia ngoma za jadi. Ahmed Ally atapigiwa yule. Huna na
Sana pigiwa huko kispika.
nisikilize, aliyejaliwa na aliyebarikiwa kabarikiwa. Ndio nataka nikwambie, na mtanikubali maneno yangu. Kama ukubali shauri yako. Ahmed Ally anagundu. Ahmed Ally ni msemaji mwenye bahati mbaya. Ahmed Ally ni msemaji ambaye hajajaliwa neema yoyote. Ndio maana mimi nawaambia akichukua tu ubingwa wowote hapa, mtakimbia kote hapa, hamtakaa. Kwa hiyo CAF wanaangalia ni nani mwenye bahati yake, ni nani mwenye uwezo wa kuwa na ushawishi, ni nani ambaye anaweza akazungumza kitu Wanaafrika wakakikamata. Ndio wanamchukua huyo hapo pap, huyo hapa anafaa. Kwanza ukimwangalia kiumri anaonekana kijana mdogo mwenye ushawishi mkubwa, kijana mdogo ambaye ni mbunifu na akitoa jambo linakwenda.
Kwani Ali Kamwe na Ahmed Ally wana tofauti gani? Maana Ahmed Ally naye ana ubunifu vile vile.
Utofauti ni mkubwa sana. Yaani utofauti wa Ahmed Ally na Ally Kamwe ni mkubwa mno. Umeelewa? Kwanza utofauti wa kwanza, Ally Kamwe ni msemaji ambaye ana ubunifu mkubwa mno. Ni msemaji ambaye akikaa, yani ni kama msanii, ni kama wakina Diamond. Umeona bwana? Yaani muda wote ukimwambia nifanyie freestyle fulani, ushawahi kukutana na msanii wa hip hop, afu unamwambia chana kuhusu mic hizi hapa.
Hapo hapo anakupa kitu. Ndio yule pale. Kwamba akikaa akiwaza kwa muda wa siku nzima anakupa kitu ambacho kinafanyaje? Kinakwenda. Labda nataka nikuulize.
Huyo Ahmed Ally alikuja na neno la ubaya ubwela, mliteseka Kizinga nakumbuka, ukawa unasema ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Kabla ya ubaya ubwela Ali Kamwe alikuja na nini? Slogan aliyokuja nayo unaikumbuka?
Wewe uogopa.
Wewe uogopi? Si ndio alikuja nayo? Wewe uogopi? Ilikwenda haikwenda? Sema, ilikwenda mbali haikwenda?
Ubaya ubwela itikisa.
Jibu kwanza swali, ilikwenda mbali haikwenda? Ahmed Ally alikuja na nini? Sasa amekuja na ubaya ubwela. Hii ubaya ubwela ameshafanyia mabadiliko. Ali amekuja na nini? Ali amekuja na gusa achia twende. Gusa achia twende. Na sio hiyo tu, Ali Shaban Kamwe pamoja na namna ambavyo amejaliwa na Mwenyezi Mungu, ubunifu, akili na kipaji, muangalie alitengeneza kitu. Nataka nikwambie ni mchezaji gani ghali kabisa katika nchi hii na ambaye alikuwa anakodolewa na watu wengi katika bara la Afrika. Ni mchezaji gani ambaye tuko naye hapa kwenye ligi yetu? Mkubwa ambaye unamjua wewe, akifika hapa pap watu wote hivi, alafu aone hatari kuwapa hela. Mchezaji gani? Sema, ambaye rais wake ni rais katika nchi yake, ni rais kivutio katika bara la Afrika. Mwamba kia mtembea manani yako hapa, afu kono nyumba. Unamjua nani? Rais wa Burkinabe huko. Kijana kutoka Burkinabe, Aziz Stefan Ki, mchezaji ghali duniani, mchezaji ghali katika bara la Afrika, mchezaji ghali Tanzania.
Sio wa.
Nisikilize, ndio wewe nitake radhi wewe. Aziz Ki anakubali kufuata amri ya Ali Kamwe. Wewe mchezaji mkubwa kama yule anabadilishwa mitazamo na Ali. Wewe uogopi? Ali anatangaza rasmi kwamba mchezo wa leo Watanzania wote tunatakiwa tuweke bleach katika kichwa chetu. Tutakuwa na Pacome Day. Waliweka watu bleach, Azizi akaona hii huyu mtoto amenigusa kunako. Azizi akaweka bleach, mpaka leo bleach imetoka. Mpaka leo Azizi ana bleach. Ni nani aliyemfanya Azizi aweke bleach? Jibu swali, ni nani?
Hii si slogan ya timu.
Slogan ya timu anatoa nani? Wewe uogope alitoa nani? Gusa chia ametoa nani? Aliyemfanya Azizi aweke bleach mpaka leo hii ni nani? Tamka. Ni nani? Ni nani? Mbona usemi? Sema ni Ali Shaban Kamwe. Ali Kamwe ndo amemfanya Azizi kubadilisha mitazamo yake, kuweka bleach kwenye kichwa chake. Huyo mtu muogope sana.
Kuanzia hapa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imerejea rasmi. Watani wenu Simba Sports wanakuwepo na Tabora United pale uwanja wa Chamazi goli 3-1. Na ulilia sana. Unaiona Tabora ikimlarua Simba na wameidiwa milioni 50.
Kwanza nataka niseme kitu kimoja. Tulitangaza kuwa mwisho wa klabu ya Simba kuongoza ligi ni tarehe 2. Tarehe 2 atakapokutana na Tabora atakwenda kupoteza mchezo huo, aidha kwa sare au kwa kufungwa. Sasa kinachoendelea mpaka sasa hivi ni propaganda ambazo zimetengenezwa kwa kile ambacho wamekifanya. Tumetoa taarifa kwa TAKUKURU wanaohusika na masuala ya rushwa na wale wataalamu wa simu kudukua mawasiliano ya wale watu wa Tabora na Simba, kwa sababu kuna kitu kinatengenezwa. Tabora wameahidiwa milioni 50. Nani aliyekuambia kwamba wameahidiwa milioni 50? Tofauti na wewe, nisikilize nikwambie, hicho kinachoendelea ni mazingira ambayo wao wametengeneza. Sawa, sisi tunacheza tarehe 1 na Kagera Sugar, tunawafunga Kagera Sugar, tutakwenda kuongoza kwa muda, si ndio? Simba siku ya Jumapili, kwa uwezo wa Tabora, kwa uwezo wa zile nyuki zilizokuwa na milio ya hatari, Simba anakwenda kufungwa. Sasa tulia,
Kumbe nyuku zinaamiliza hatari.
pamoja na ile milio ya hatari kwenda kuwafurumusha Simba, taarifa tulizokuwa nazo za chini ya carpet tayari, kwanza kuna waamuzi wamepangwa, hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, nisikilize. Jambo la pili, tayari wale watu, nisikilize. Jambo la pili, tayari kuna mchongo huko chini chini hapa unatengenezwa, ili baada ya matokeo ya Yanga waangalie sasa hii mechi Tabora anashinda. Sasa ili asishinde Tabora, wakae naye chini sasa wazungumze. Hilo jambo bado tuko tunalifanyia uchunguzi.
Tunalifuatilia.
Mbona kama unaonea wivu baada ya kulambishwa asali pale uwanja wa Azam, unaonea wivu Simba Sports Club kupata matokeo vile?
Simba hana timu ya kumfunga Tabora. Atakachokifanya sasa hivi ni kutengeneza mazingira ya kushinda ule mchezo, lakini uwezo wa kumfunga Tabora hana. Kwa ndio maana tumemwambia TAKUKURU wawe makini sana kuhakikisha wanadhibiti vitendo vya rushwa, mpokea rushwa na mtoa rushwa wahakikishe wanawadhibiti siku ya Jumapili katika ule mchezo. Wawe makini, vyombo vya rushwa vifanye kazi TAKUKURU kwa lengo la kuangalia. Simba hana timu ya kumfunga Tabora. Simba hana uwezo wa kuweza kudhibiti nyuki ambayo ina speed mita 100. Hawezi. Kwa kitu pekee kitakachompa ushindi Simba ni kununua mechi. Na tumemwambia TFF na bodi ya ligi, kama watanunua mechi na wakabainika, tayari mpira wetu mnakwenda kuutumbukiza kwenye shimo. Ndio. Wanakwenda kutumbukiza kwenye shimo.
Kwa hiyo Christina ametamba akisema Simba atoki. Wewe unamaanisha kauli yako? Mbona kama kauli tata vile Kizinga?
Naungana naye Christina, naungana naye kwa 100%. Kwa sababu Simba amecheza na Tabora awali, mchezo wa kwanza Tabora akiwa na wachezaji wote ambao wako kwenye pini, hawajapata vibali vya kucheza. Kwa hiyo Simba alicheza na kikosi B. Ashumu kama angecheza na Tabora ambayo iko furu iliyomfunga Yanga goli 3, Simba anamfunga yule. Simba hana kikosi cha kumfunga, ndio maana yule mwanadada anapata kibali cha kuzungumza, kwa sababu Azam amefungwa, Yanga amefungwa.
Simba na ujeuri huo.
Au yule anatoa wapi?
Joshua Buda Mutale.
Mtake radhi bwana, mtake radhi. Mutale ana nini yule? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Ngoja ona mechi iliyopita.
Mutale ya juzi. Kwanza nimesikitika. Mashabiki wa Simba kwanza kama Mandala sauti imemkauka kwa kushangilia kufunga goli 6 kucheza na wakina Masawe. Golini yuko Masawe, mbavu ya kulia yuko Rio, mbavu ya huku yuko Swai. Toka lini?
Mutale umemuona kazi yake Mutale?
Pale Mutale atakiwa afunge hata goli 3 peke yake, aondoke na mpira ajifariji, kwa sababu anacheza na wakina Masawe. Hasa kule kwa kina Masawe ni kule kuna mpira. Sauti na kutoka, sauti na kuisha kabisa kwa kuwafunga Wachaga.
Shukrani sana.
Eh bana, asante sana.